Mrefu mpaka nikapata roho ya kujikataa mwenyewe kuanzia kiroho mpaka kimwili pia. Nilikuwa nikidharaulika na kila mtu kwa sababu kwa maisha yangu nilikuwa nategemea kuomba sana.
Ehe.
Yaani naomba nisaidie hivi na hivi. Walinisaidia mpaka ifika kipindi walichoka ndugu zangu. Wakaniambia sasa kuna faida gani ya wewe kukaa mahali hapo, uondoke urudi, lakini mimi nilikuwa nimekaza. Sasa ilifika kipindi hata hela kula hakuna, nilianza kula mpaka mikaa. Mimi nimekula sana mkaa. Nilikuwa nachagua mkaa ule mlaini laini, naweka kwenye sahani na maji na kunywa. Nakula kwa sababu nilikuwa sijazoea kula kwa watu. Kwa mtu hawezi kujua kwamba mimi napitia maisha gani, lakini mimi mwenyewe ndo nilikuwa najua. Kwa hiyo ni roho ambayo nilikuwa nimedumu nayo kwa muda mrefu sana.
Naomba ushuhuda huu urushe kabisa niuone. Ehe.
Nimedumu nayo hii hali kwa muda mrefu kiasi kwamba kiroho vile vile nikajikataa na kimwili nikajikataa, nikawa ni mtu ambaye nipo kama sipo, lakini nipo. Lakini namshukuru Mungu kwa muda mrefu kwenye madhabahu ile ya kuvunja nani, maombi ya kuvunja madhabahu. Ni kweli madhabahu imevunjika kwenye maisha yangu. Nimepata kazi na nimepata kibali changu, namshukuru Mungu sana.
Makofi. Mama, huyu amenikumbusha mengi sana. Njoo upige magoti mbele ya Mungu. Niangalie hapa. Funika macho. E Mungu, ninaomba uendelee kumtetea huyu mama. Amekuwa ni mwaminifu sana. Tengeneza mambo makubwa kwake. Waliomuona kuwa wamefika mwisho, sasa waone maendeleo ya mama huyu. Kila aliyemuona mama huyu hana thamani, sasa wabaki kushangaa midomo wazi. Mama, ninakutabiria maombi haya yenye nguvu yaende kubeba maisha yako. Hautashuka chini tena, bali utainuka juu kwa damu ya Yesu. Sema amina watu.